KTN Leo na Ahmed Darwesh.
Marhaba, ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu hapa hapa kwenye taarifa za KTN Leo, chaguo lako. Kwa kudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu tulizozipa kipaumbele hii leo.
Tuliamua kupiga kura kwa devolution kwa sababu tulikuwa tunataka uongozi mashinani, lakini kuna vidudu watu ambao wanataka kuikanyagia.
It is your right to get more because you deserve it. But where is then the priority? If we first pay ourselves, when do we and when will we ever serve the people?
Licha ya kukiri serikali kuu haina fedha, Rais Uhuru Kenyatta aunga mkono pendekezo la kuwapa mikopo ya nyumba na magari wawakilishi wa kaunti.
Ninaishi na bwana ya mtu sahi kwa nyumba. Yako na wabibi wawili, mimi ni mbibi watatu.
Mseto wa hisia utolewa kuhusiana na mswada wa ndoa. Je, kuna uwezekano wa kuona embe na mwembe ukosekane? Tunatafuta asili na usuli wa Mswahili. Michezoni, Kenya kuchuana na Africa Kusini kwenye mkondo wa sita wa msururu wa raga ya wachezaji 7 kila upande. Marhaba, karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Tunaanza taarifa zetu na taarifa tanzia ambapo familia moja ya hapa jijini Nairobi imetishia kushtaki usimamizi wa shule ya upili ya wavulana ya Pumwani kwa kifo cha mtoto wao aliyefariki katika hali ya kutatanisha. Awali ilidaiwa kwamba kijana huyo aligonga ukuta alipokuwa akikimbia, lakini familia hiyo imeshuku kwamba huenda alifariki kufuatia sababu ambayo haijawekwa bayana.
Kulingana na familia ya Steven Barasa, mwanafunzi wa umri wa miaka 17, waliarifiwa na shule hiyo kuwa Steven alikuwa ameumia na kufikishwa hospitalini mwendo wa saa 6 usiku.
And he told me they had finished eating and now they were running back to class. And then he fell down on a wall and hurt himself.
Hali yake haikuwa nzuri katika hospitali ya Meridian. Familia haijapata majibu sahihi na inashuku kuwa huenda Steven alifariki katika njia nyingine na wale sio kuanguka kama ilivyodaiwa na shule hiyo.
A major swelling on the top of the head. Then there is another one at the side, one at the front. So you can imagine if somebody falls on the wall, if you can get 3 scars consecutively.
Wamelalama pia hawakuarifiwa katika wakati ufaao kuhusu kuanguka kwa Steven anayedaiwa alianguka mwendo wa saa 1, ilhali familia yake ilijulishwa kuhusu tukio hilo baadaye. Usimamizi wa shule hiyo umesita kuzungumza nasi kuhusiana na swala hili. Familia hiyo imetaka shule hiyo kueleza kiini cha kifo cha Steven. Agnes Penda, KTN Leo.
Kwingineko ni kwamba hisia tofauti zimeibuka miongoni mwa wananchi na viongozi kuhusu vipengee katika mswada wa ndoa ambavyo viliondolewa na wabunge hapo jana. Baadhi ya wanaume wameshabikia hatua hiyo ambayo sasa inamruhusu kupata mke wa pili bila kuomba ruhusa, huku wanawake wakiitaja kama hatua ya kuwakandamiza. Aidha, baadhi wameupinga mswada huo kwa msingi kwamba haujatilia maanani haki za walemavu. Mashirima Kapombe anatuarifu zaidi.
Wanasema ndoa ni ya wawili, lakini kutokana na matamshi kama haya,
When you marry an African woman, she must know the second one is on the way.
mambo huenda yakabadilika kufuatia kupitishwa kwa mswada wa ndoa unaoshabikia ndoa za mitaala. Baadhi ya Wakenya wakiushabikia na wengine wakisema utakandamiza.
If you are the head of the family, si lazima mpaka ionekane utaratibu huo kwamba wewe ni the head of the family.
Ndio zita break zaidi cause zenyewe hii ni Kenya, wanaume wa huku kuzunguka wanapenda.
Be responsible. Will he be able to take care of all of us?
Yes, exactly.
Mbali na hayo, wataalamu wa masuala ya uhusiano wanasema japo mswada huo umehalalisha kile kilichokuwa kinaendelea katika jamii, sheria zinazobuniwa zinapaswa kushabikia ukweli na uwazi katika ndoa, haswa mume anapotaka kuoa mke wa pili.
I mean, marriage is all about openness and honesty. And if you are, for some reason, planning to take on another wife, at the very least you should be involving your current wife in the discussion.
Bwana wangu alikufa, bwana wa mtu mwingine ndiye amenichukua.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wameupinga mswada huo wakisema umetenga jamii ya walemavu.
It does not mean that if you have a mental condition, you do not have capacity to love.
You do not have capacity to choose a spouse. And so this traditional archaic belief that there are other people who can determine who you can marry or whether you are capable of getting into a marriage contract is totally unacceptable.
Iwapo Rais Uhuru Kenyatta atauidhinisha mswada huo, idadi kubwa ya wanawake wamesema itakuwa pigo kuu kwao. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Kwingineko, imekuwa ni afueni kuu kwa wawakilishi wa kaunti baada ya Rais Uhuru Kenyatta kusema kuwa hapingi pendekezo la wao kupokea mikopo ya magari na hata nyumba, ingawa aliwataka wawe wazalendo zaidi kwa kuliweka taifa mbele badala ya kuzijali nafsi zao na kuwapuuza wananchi waliowachagua. Akizungumza huko Mombasa katika kongamano lililowaleta pamoja wawakilishi wa kaunti kutoka kaunti za humu nchini, Rais Kenyatta pia alisema kuwa ni bora zaidi iwapo taifa litaangazia kuimarisha ukuaji wa uchumi badala ya kufikiria nyongeza mishahara ambayo ni haki ya kila kiongozi. Wawakilishi hao walikuwa wanataka wapewe milioni 5 zinazohusisha milioni 2 kama mkopo wa gari na milioni 3 kama mkopo wa nyumba.
Tuliamua kupiga kura kwa devolution kwa sababu tulikuwa tunataka uongozi mashinani, lakini kuna vidudu watu ambao wanataka kuikanyagia. Kwa hiyo mimi nitamuomba rais ashirikiane na sisi MCAs, tuangalie wale vidudu watu na aweze kupasua laini moja na sisi tusonge mbele.
I am passionate about devolution is because the people we see at home, hunger is written all over their face. Tabu, jina ingine yao lazima iwe ni tabu. That is the problem. But we are leaders and we want to solve this problem.
Believe that we need to tell of you what we do and what we don't do. And we are ready at all times to receive your feedback on how we are administering justice in your counties. And I've said that you can criticize our judgments because we are accountable to you, but make sure that the institutions are not destroyed.
How do we sacrifice ourselves as leaders? Mwananchi apate, mwananchi aweze kufanya yale ambaye anahitaji kufanya, tuweze kupanua huu uchumi, na ndio hata sasa tukija baadaye tuseme tunataka kuongezewa mshahara, mwananchi atasema pesa kwanza iko, na mwananchi pia anaona amehudumiwa na kiongozi wake. So it is not to say that it is not your right to get more. It is your right to get more because you deserve it. But where is then the priority? If we first pay ourselves, when do we and when will we ever serve the people? This we must ask ourselves. Na ndipo wakati mimi nilisema wacha tuchukue hii pay cut, a pay cut. Sikuwa nikisema kwa sababu ati unasikia huyu ati huyu anajiweza hata akichukua ni no, ni kwa sababu we wanted to set an example to say, look, we have limited resources. Let us put these resources towards the development of this nation first. Because if we expand our economy, we then will have more to be able to meet the demands of governors, to be able to meet the demands of MCAs, and ultimately the development agenda of this country.
Kwingineko, naibu wa rais William Ruto ameanza msururu wa ziara yake ya siku 3 katika eneo la bonde la Ufa kusini na magharibi. Ruto alianza rasmi ziara yake katika eneo la kaunti ya Elgeyo Marakwet ambako alizungumzia masuala ya elimu na jinsi ya kuimarisha kilimo. Siku za nyuma, serikali ya Jubilee imekuwa ikitumia hafla kama hizi kusaidia maeneo haya kuleta maendeleo. Naibu wa rais pia ameitetea hatua ya serikali ya kupunguza mishahara ili kulikabili jinamizi la idadi kuu ya ama kiwango cha juu cha mishahara ya wafanyikazi wa umma.
Kuna njia ya kuondokea hizi shida. Tunafanyaje? Sisi zote out and fight.
Kwingineko, kampuni ya Standard Group imetangaza faida ya shilingi milioni 350 kwenye kipindi cha mwaka wa fedha kinachokamilika Disemba tarehe 31 mwaka jana. Ni faida inayowakilisha asilimia 13 zaidi ya kipindi kilichopita cha fedha.
Vitengo vyote vya operesheni za biashara katika kampuni ya The Standard Group vilionyesha kunawiri kwa biashara katika kipindi cha fedha kilichofungwa mwishoni mwa mwaka jana. Mapato ya kampuni yaliimarika kwa asilimia 33, kiasi hicho kikipanda kutoka shilingi bilioni 3.6 hadi shilingi bilioni 4.8. Matangazo ya biashara katika runinga ya KTN na gazeti la The Standard yalistawi pakubwa, asilimia 41 ikiwa ongezeko la kujivunia upande wa gazeti, nayo runinga ikijivunia asilimia 72. Gazeti la The Nairobian limewavutia wasomaji kochokocho kutokana na taarifa zake za uhakika, hivyo asilimia 6 kurekodiwa juu ya usambazaji wa magazeti na majarida ya kampuni. Hata hivyo, mdahalo wa kuhama kwa matangazo kutoka mfumo wa analogi hadi dijitali uliathiri kwa kiasi operesheni. Wenye hisa walipokea kitita kilichokuwa kutoka shilingi bilioni 1.8 hadi shilingi bilioni 2. Bodi ya wakurugenzi kampuni ya The Standard imeapa kuongeza nyenzo za mapato ili kuwapa wadau wote ujasiri wa kuongeza biashara na kampuni hii ya miaka mingi. Frank Otieno, KTN Leo.
Kwingineko, malumbano kati ya seneta wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na gavana wa Nairobi Evans Kidero hayatakamilika hivi karibuni kwa kile Sonko anachokitaja kama uongozi mbaya kutoka kwa gavana Kidero. Sonko alijumuika na mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru huko Dagoretti amemtaka Kidero kujitakasa na madai ya ufujaji wa fedha za kaunti kwa mujibu wa ripoti ya mhasibu mkuu wa serikali. Kutokana na hili, Sonko alisema atapinga kuongezwa kwa fedha zozote zile kutoka kwa hazina kuu hadi kwa serikali ya kaunti ya Nairobi. Kwa upande wake, mbunge wa Dagoretti amewashtumu wawakilishi wa kaunti waliokongamana huko Mombasa hii leo, akisema kwamba mikutano hiyo haiwezi kutatua matatizo walionayo.
Serikali ya Mheshimiwa Uhuru na Ruto ya national government, kwa niaba na kwa maslahi ya wana Nairobi, nikisema wana Nairobi namaanisha maskini wote, matajiri wote na watu wa viwango wa katikati. Kama gavana na watu yake hawatasema vile hii pesa mahali imeenda, kama hawatajibu haya maswali ya Auditor General, Nairobi isiongezewe pesa nyingine.
Sisi watu wa Dagoretti tunasema hivi, kama gavana wa Nairobi amepata bilioni 9 last year, pesa ya Dagoretti South iko wapi? Si ndio? Mnauliza hivyo? Kwani devolution imeishia kwake? Si ndio? Sio ni pesa yetu. Sisi vile tunauliza leo, tunataka kama county inapatiwa bilioni 9, tunagawanya mara 17.
Naam, na kwenye mkusanyiko wetu wa habari kutoka mashinani ni kwamba mitungi 640 ya kemikali aina methanol imepatikana katika eneo la industrial area hapa jijini Nairobi, huku wazazi wawili wakitiwa mbaroni kwa kosa la kuwapiga na kuwajeruhi watoto wao katika visa viwili tofauti. Mwanahabari wetu Lofty Matambo ana maelezo zaidi.
Tuanze na kaunti ya Nairobi. Mitungi 640 ya kemikali aina ya methanol imepatikana kinyume cha sheria katika eneo la industrial hii leo. Maafisa wa upelelezi kutoka halmashauri ya utozaji ushuru nchini wakiongozwa na mkuu wao Joseph Tanui walidokezewa na raia kuhusu uwepo wa malori yaliyoshukiwa, ndiposa wakalivamia eneo yaliyoegeshwa malori hayo na kuwahi kemikali hiyo. Hata hivyo, wamiliki wa malori na kemikali hiyo hawakutiwa mikononi, huku uchunguzi zaidi ukiendelea kubaini ilikotolewa kemikali hiyo. Katika kaunti Isiolo kulikuwa mshangao kwa wakazi pale mama mmoja kwa jina Faith Aduma alipompiga mtoto wake mwenye umri wa miaka 4 kinyama na kumjeruhi vibaya. Inadaiwa kisa cha kichapo hicho ni kula boflo la mkate la mama huyo bila ruhusa. Aduma anaripotiwa kurejea nyumbani na mkate huo akiwa amelewa baada ya kuwatelekeza wanawe kwa siku kadhaa. Majirani waliojawa na mori na ghadhabu walimpeleka hadi kituo cha polisi cha Isiolo Central ili sheria ichukue mkondo wake.
Amemwamsha sana, amka utupee mkate, amka utupee mkate. Mama hakusikia juu yeye ni mlevi. Si ndio watoto wakaamua kukula mkate. Akasema nani aliwapea mkate na mimi ndio nilikuwa napaswa kuwapea mkate. Si ndio akamfungia kwa nyumba. Na si mara ya kwanza, angalia hiyo kichwa venye imepasuliwa pasuliwa.
Tukisalia katika masuala ya dhuluma kwa watoto huko Loitoktok, mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 35 ametiwa mbaroni na polisi kwa tuhuma za kuwapiga watoto wake wawili wenye umri wa miaka 9 na 7 kwa kutumia rungu na fimbo na kuwajeruhi vibaya.
Mmoja wa watoto hao amelazwa katika hospitali ya mkoa ya Loitoktok anakouguza majeraha ya kichapo cha babake mzazi. Musa Saruri, baba wa watoto hao na aliyetengana na mkewe, ameshindwa kuelezea kiini cha kitendo chake kabla ya kufikishwa kotini. Hatimaye huko Nakuru, kijana mmoja amekumbana na mauti yake baada ya kukanyagwa na gari moshi katika mtaa wa Railway hii leo. Walioshuhudia wanasema kwamba mwenda zake alijaribu kuivuka njia ya gari moshi ila akashindwa kufika upande wa pili na kuipata ajali hiyo. Juhudi za dereva wa gari moshi hilo kulisimamisha ghafla ziligonga mwamba na akasalimu amri ya ajali.
Yule mtu ambapo alikuwa amejaribu kuhepa hawa kwamba hayuko huko kando tena, kumbe alirudi ndani, so gari ikamfuruta ndani, driver akasikia kama kokoto inalia chini.
Lofty Matambo, KTN Leo.
Na mtazamaji, tusubiri tulioandalia, ambapo baadaye tutakuletea makala maalum yaliyoandaliwa na John Juma kuhusiana na asili na usuli ya Waswahili, na vile vile tutaweza kuchambua chimbuko lao. Je, Waswahili ni kina nani na wako wapi? Lakini kabla yote hayo tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno machera au machela. Machera ni kitu kama kitanda kinachochukuliwa wagonjwa ama maiti. Mfano katika sentensi, magari ya kubebea wagonjwa hayakosi kuwa na machera.
Naam, karibu tena. Kwa muda wa miaka mingi watu waliojitambulisha kama Waswahili wamekosolewa kwamba hakuna jamii au kabila liitwalo Waswahili, hali ambayo awali iliwakosesha wengi vitambulisho na vyeti vinginevyo vyenye umuhimu. Wanaojiita Waswahili wanasema kwamba haiyumkiniki kwa mtu kuwa na embe lakini mwembe uliozaa tunda hilo ukosekane. John Juma amekusanya baadhi ya hisia na maoni ya watu kuhusiana na mjadala huo na ametuandalia makala yafuatayo, hii ikiwa ni sehemu ya kwanza, chimbuko la Mswahili.
Kuanzia kisiwa cha Shanga, Pate, Lamu, Mombasa, Wasini na miji iliyo karibu, tunaangazia chimbuko la Mswahili na lugha ya Kiswahili pamoja na mkengeuko uliopo kwa sasa. Yupo Mswahili ama hayupo?
Ingawa si tulipokuwa shule tuliambiwa kulikuwa hakuna lugha Swahili wala hakuna Waswahili mpaka watu wa kutoka nje walioana na hapa kukazaliwa lugha ya Kiswahili na Waswahili. Hapo mimi nakataa.
Mswahili hakufa au Waswahili wenyewe bado wapo.
Mswahili si ni pwani? Pwani iko haiko?
Wapo wanaoshikilia kuwa yupo Mswahili kindakindaki aliye na mila na tamaduni zake na lugha yake ya kwanza ni Kiswahili. Amekuwepo tangu miaka 3000 iliyopita.
Tulikuwa Waswahili tumekuwa miaka mingi tumetawali ni sehemu ya pwani.
Ukisema kuna mila ya watu fulani ati hakuna, hawako, basi je, inaonyesha hao watu wanaishi mbinguni?
Wapo pia wanaoshikilia kwamba hamna Mswahili, bali wanaoitwa Waswahili ni jamii ambazo lugha zao zilichangia kuunda Kiswahili, ilhali wanazo mila zao tofauti.
Kila mtu ana kabila yake. Ushaona? Inaweza kuambia ni Mgiriama, ama ni Mbajuni, ama ni Mkikuyu. Ile Swahili ni lugha tu hata wanaongea hata wazungu. Mswahili si kabila.
Hakika hivyo ni vichekesho kwa shauri. Ni kama wewe kusema kuna lugha ya Kiingereza, kuna lugha ya Kiingereza na hakuna Mwingereza.
Maadamu walipakana na bahari, uvuvi wa samaki ndio ulikuwa kazi yao kuu kando na kilimo.
Wamijikenda walijua maji ya bahari ni chumvi miaka 250. Lakini hao Waswahili wenye asili walijua maji ya bahari ni chumvi zaidi ya miaka 1000 kupita nyuma. Leo wataka kusema wewe ni mwenyeji zaidi kuliko Mswahili. Mswahili imekuja kitambo sana.
Hadi sasa wangali wanategemea uvuvi na ni weledi wa umuhimu wa aina mbalimbali za samaki, mfano pweza, wanayosema huongeza nguvu za kiume.
Kama akikula mtu wa Nairobi hizi siku zote, badala ya baridi Nairobi kuwa na baridi mingi, Atakuwa akitembea na vest bila kusikia baridi.
Wamejizolea sifa za kuwa matajiri wa tamathali mbalimbali za lugha, hasa methali, mafumbo na semi kwenye mazungumzo yao ya Kiswahili.
Sarakasi ilikuwa ni asili ya watu hapa.
Hayo yatuhuzunisha kwa sababu hatukuwa nayo mambo haya, na sasa tunaona mambo shafu shafu, yani uchafu uchafu.
Historia kuhusu Mswahili, mapishi yao mbalimbali na jinsi ya kuyaandaa hasa kwa nazi. Jinsi mwari alivyostahili kujirembesha kwa nakshi za kuchorwa piko na kupaka hina na vipodozi vinginevyo, mavazi mbalimbali, kanga, joho, kaniki miongoni mwa mengine, samani zao na hata jinsi chumba cha harusi kinapaswa kuwa.
Waswahili ni sisi wale wa zamani washakwenda, mama zetu, manyanya zetu. Mswahili ni huyu huyu mpwani. Mombasa lugha gani inatumika? Sio Swahili. Zanzibar.
John Juma, KTN, Mombasa.
Haya, changamoto kwa Waswahili, kama mupo mujitokeze, mwikate kiu ya John Juma. Na kujua lugha ya Kiswahili ilianzia wapi basi na kwa njia gani, na hadhi ya lugha ya Kiswahili kote ulimwenguni katika karne hii ya leo. Usikose kuungana naye John Juma kwenye sehemu ya pili ya makala hayo hayo hapo kesho sana wakati kama huu.